Swala la Mary hapa sipendi kuliongelea. Na swala la kurudiana na Mary ni hapa kwangu alipo. Na labda nikwambie ukweli. Mimi ninataka wewe ndio ushike nafasi ya Mary. Nataka nikuoe.
Mimi tena?
Yeah. Sogea. Sogea, usiogope. Umenielewa? Swala la Mary hapa alipo. Nataka nikuoe ukae ndani.
Sasa utanioaje mimi kati umeshamuoa ndugu yangu?
Hayupo sasa na simuhitaji.
Hapana shemeji. Wewe ni shemeji yangu, siwezi kuwa na wewe.
Oya, oya, oya. Oya mzee babu, unaleta ufataki babu. Oya, usi ufataki huu hi. Oya, unafahamu mambo ya kitoto barabarani babu. Alafu umesimamisha hadi gari. Unakuja kufanya utoto hapa barabarani uongo. Oya wewe, usishemeji yako babu. Wewe unanijua wewe. Wewe usiletee uchizi, unanijua. Usishemeji yako wewe babu. Mdinge unazingua babu. Unafanya mambo gani hapa barabarani?
Kumbuka mimi ni babako. Unapata wapi ushujaa wa kuweza kuingia katika anga zangu na kunifuatilia katika maisha yangu? Wewe ni mtoto kwangu, huwezi kunifuatilia kama hivi.
Oya, ubaba nyumbani babu. Ubaba nyumbani. Oya, nikiwa kitani nachafukwa babu. Uchizi ndo unanipanda nikiwa kitani nachafukwa na kuwa mwingine babu. Ubaba huko. Oya wewe. Wanashtua kizazi. Unaletea uchizi. Usiletee uchizi, usijifanye muoga babu.
Baba, msikiliza.
Usiletee uchizi.
Sikiliza. Hilo panga lako sikiliza.
Oya, unanijua babu. Oya, oya tula babu.
Umesikia dogo?
Oya. Sema wewe, baridi mwenetu utajichanganya. Oya, mdingi unazingua babu ujue.
Sipendi unifuatilie katika maisha yangu. Maisha yangu ni yangu. Yako ni mazishi yangu tu.
Oya, yani kama ingekuwa kesi mwenetu kwenye kifungu babu, unashtakiwa kwa kosa la kudanga barabarani babu, afu umesimamisha gari mtu mzima. Oya, yule anakutia mawege afu shemeji yako uongo. Waletea uchizi. Unaletea uchizi, unanishtua kizazi babu.
Tazama. Usela unaleta mimi wa kitoto sana. Sisi tushafanya usela mpaka tushakula mavi. Wewe ushakula mavi. Hujaenda jela kufanya msela wewe? Sisi tumeenda mpaka jela. Tushafungwa kwa majina ya mbali. Tushakanyaga huko. Unaleta mimi usela wewe?
Oya mzee.
Bado sana wewe.
Oya mzee. Sema nini? Utajichanganya babu. We si unanishtua kizazi, utajichanganya babu, siku moja utakuja utajamba tu tazala utashtua flyover babu. Wewe utajichanganya. Sisi masela kitambo, sema mimi kama mdingi na kurespect babu, lakini unazingua. Utajikanyaga tu siku moja. Wewe
Alafu sikia umeona? Na nikukuta nyumbani na kuweza kufanya.
baridi. Wewe si umekula mavi kwenye lastikadi babu, unanitishia. Baridi mwenetu.
Kivyovyote vile wewe msela msela dela. Na ndakuonyesha. Haifaki. Babu sana mtoto. Sasa mpaka huku unafuatiliana. Hapo ngoja. Na utahama nyumbani, mjinga mkubwa.
Unafanya nini? Achia, achia, soto karibu kabisa. Wewe si unasema unakula bage. Yeah.
Kaka vipi? Mbona ovyo hivyo?
Mimi ovyo wakati umeniibia. Mimi leo nakujazia watu, leta wigi.
Wewe vipi?
Nitalivua wigi wewe. Nikuharibie sasa hivi. Nikuharibie mtaani watoto wakuone.
Oya, oya, kuna nini hapa?
Brother. Bwana dada yetu hapa aliangusha bisi ndo nimemuokotea.
Au sio?
Nimemuokotea baba.
Afu mwanangu, mbona unakuwa kimbelembele, unakuwa kielele wewe?
Hamna, yani unajua huyu dada yetu wa mtaa, kwa hiyo anapoangusha kitu alafu mimi nikakichukua nikaondoka nacho sio vyema. Mimi nimeona nimrudishie.
Wewe mbona unakuwa kama fataki wewe babu?
Hamna
Wewe ulikwambia nini kuhusu meli babu?
Mi bro, kwani mimi nimefanya nini? Si nimefanya kitu chema kabisa, nimemuokotea bisi na nimemkabidhi hizi hapo bisi zake. Mimi na ubaya gani na wewe ndugu yangu? Wewe mwanangu, tumetoka mbali mimi na wewe.
Sema wewe mwanangu una shobo wewe.
Hamna, mimi siwezi kuwa na shombo. Shombo na samaki.
Wewe una shobo.
Hamna, shombo sina.
Oa nimeongelea shobo babu. Tembea mwanangu. Sema nini? Sema nini mwanangu Mwarabu, toleo la mwisho used. Utajichanganya tu siku nyingine. Baridi mwenetu. Ula ula mwanangu, ile ile.
Kaka Sambona tukatoka.
Tuingie hivi niambie. Tuingie hivi.
Mimi na njaa.
Senye masera.
Baba. Baba. Unajisikiaje?
Mwanangu, nyie endeleeni kunipambania.
Be baba.
Dua zenu na sala zenu ndio itanisaidia mimi. Iko siku mimi nitaondoka nyumbani kwangu.
Baba. Hivi kwa nini unaongea maneno magumu hivyo baba yangu? Baba. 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 Msaada jamani. Baba. Kufanyaje? Hali yake imebadilika.
Ana tulia, unieleze kitu cha ambacho kinaeleweka. Umekuja hi. Shida nini? Baba akafanya nini?
Hali tu imebadilika ghafla babangu. Mimi sielewi. Sielewi mimi shemeji, nakuomba shemeji, twende tumpeleke hospitali. Twende basi.
Aya, shemeji, shemeji, shemeji. Tulia shemeji, sawa. Limeisha, ni jambo dogo sana, sawa? Ingia tuondoke. Ingia tuondoke.
Dada zangu. Ni madada? Themanini hiyo. Dada zangu habari?
Nzuri za
Salama.
Wazima kabisa.
wazima.
Wazima.
Dada yangu nataka nikwambie kitu kimoja. Kama unakumbuka ile siku ambayo nilikuulizia kuhusu yule Judy ambaye umesema anaitwa Mary, yule Judy Mary yule, ukanambia anakaa maeneo pale karibu na mstimu, si nguzo pale ukisogea mbele. Mimi bwana nimesogea pale. Na nilikuuliza huko nyuma kwamba bana hii sehemu salama, na ukanambia salama, haina shida yoyote. Hamna wauni, hakuna wauni. Mwisho wa siku mimi nimekutana na wauni. Tena muuni mwenyewe huyu mmoja tu. Ana bonge la panga namna hii. Mimi nafika pale namtafuta, natafuta sasa hiyo nyumba yenyewe, naona muuni kanivamia, naanza kuniuliza wewe Mary unamtafuta nini? Kwanza kajuaje kama mimi namtafuta huyo Mary?
Hebu nikuulize swali hili. Una shida gani na mimi?
Mimi sio kwamba na shida. Nakuelezea tu tatizo lililotokea kule. Na hivi ninavyokuambia mpaka sasa hivi huyo Mary mwenyewe mimi sijaonana naye. Kwa sababu mimi nataka nionane naye.
Hebu kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Mary sasa hivi anapitia matatizo mengi sana. Sijui unaelewa? Yaani Mary yeye ndo baba, Yeye ndo mama. Yeye ndo aishi familia yake, yeye ndo hangaike. Na ninavyokuambia sasa hivi unavyotuona, tunaelekea msibani, amefiwa na babake.
Amefiwa na babake?
Ndo ninavyokuambia sasa hivi tunatoka hapa tunaenda msibani.
Eh?
Lucy, kwani huyu nani? Kwanza namuelewa. Toka siku ya kwanza nimekutana naye. Mary, Mary. Au wewe mtu mbaya wewe.
Ah.
Sasa Mary Mary za nini? Tena unaonekana sio mtu mzuri wewe.
Kaka, tuombe tuache. Kwa ufupi tunaenda msibani muda huu. Tuombe tuache kabisa, tunaenda msibani. Mary ana matatizo. Elewa.
Na ukome kunifuatilia fuatilia Mary Mary. Mary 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 Mary.
Kwenye msiba tu sikonda wote.
Kwenda bwana wewe.
Yaani udada na unene wake aliokuwa nao, mwili puto, roho yake chuma. Sasa mimi kuwa na roho mbaya au kuwa mtu mbaya wapi na wapi jamani? Ina maana huyu Judi amefikia hapa matatizo yake. Yaani kana matatizo makubwa hivi. Inawezekana huyu hata kuniibia mimi huyu. Aliniibia kwa sababu matatizo yake. Haikuwa nia mimi kuniibia. Wewe mama Kibonge, wewe dada.
Uje maeneo ya hapa Ndugumbi. Wewe lete tu hapa madaftari, manini yote peni. Hapa hapa nataka turubai mawili na viti vya blue na vyeupe. Vyote pakiza kwenye gari, wewe ndio lako utapata hapa. Haya. Yango. Bosi kubwa. Sisi tumekuleta hapa kuna jambo nataka tukwambie. Yaani huko mtaani huko kumenuka huko. Kila kijiwe, kila mahala habari ni za kwako tu. Unasemwa wewe. Na unajua fika kabisa. Unaposema wewe ndio tunasema sisi. Sisi ni wewe, wewe ni sisi. Wewe sisi ndugu yetu, jamaa yetu, bosi wetu, wewe ndio kila kitu kwetu. Lakini kwa hili jambo ambalo unataka kulifanya, alimpendezea hata Mungu bwana. Yaani ukiona watu wanasema ujue jambo hilo sio zuri. Wewe leo wewe dada mtu ndo mke wako umemwacha. Leo unakuja kumuoa tena mdogo mtu. Ah. Tunasemwa huko, tunasemwa unatutia aibu yani, tunaaibika huko. Bosi wangu mimi sipendi ukiaibika.
Sawa kabisa. Mimi nadhani bosi, ili swala litakiwe kabisa. Hata maadili ya dini hayaruhusu kitu kama hichi. Wewe unafikiri ingekuwa vipi kama ni wewe watoto wako wakaolewa katika familia moja? Ungejisikiaje bosi? Haliwezekani kabisa jambo hili.
Mr. Makomeo, Mr. Akili.
Naam.
Sikuzani kama kunileta kwenu hapa jua kali na kunileta hapa.
Nitaje kuongea upuuzi kama huu. Maana mimi naita upuuzi. Mimi nilidhani tutakuja tuongelee kuhusu sherehe yetu ya harusi tunaifanya vipi mimi na Mena. Kumbuka Mary aliondoka mimi kwa kiburi kwangu, kwa jeuri, kwa kashfa, kwa maneno machafu. Sasa mimi nataka nimuonyeshe mimi ni nani. Nina pesa na nitamuoa Mena. Labda niwaulize swali nyie wote wawili. Mimi mfano ni mmiliki wa timu ya mpira, si ndio? Namiliki timu. Siwezi kusajili wachezaji wawili kwenye familia moja. Nimesajili kaka mtu mwaka huu, mwaka uliofuata kaka mtu nimemwacha. Kiwango kimeshuka cha mpira. Na nikamchukua mdogo wake ambaye yuko vizuri kabisa katika soka. Anaweza kupiga chenga, vibaskeli kama vyote. Inawezekana, inawezekana.
Basi usajili wako huo kiboko. Sasa huyo unazungumzia hapo ni kaka. Sasa hivi hapa ni dada. Wote watoto wa kike.
Baba, iwe kiboko, iwe tembo, iwe simba, mimi nitamuoa Mena. Imeisha hiyo. Alipingwi. Sawa?
Wewe unatengeneza shoti, unatengeneza hiyo ni hatari, unatengeneza bomu. Yaani kitanda cha dada mtu ndio mdogo mtu aenda kalale.
Shoga zanguni, unajua Mena anashangaza. Yaani Mena akaenda kukubali kuolewa na shemeji yake. Hivi naingia akilini hiyo?
Yaani Mena anatia aibu kwa kweli. Mi binafsi nisingeweza kufanya ujinga kama huo. Mary dadake anapitia wakati mgumu. Yeye ndo akukaa chini na kumpa moyo dadake. Yeye ndo anachukua misumari ya moto anagongea.
Hivi kweli wale ni ndugu kabisa, baba mmoja mama mmoja?
Ni ndugu tena haswa, wale ni ndugu.
Tuulizane.
Tena damu, wamelala tumbo hili, wamenyonya ziwa hili moja.
Mwenzangu anatia aibu ushoga zangu wale.
Tena sio ndogo shoga yangu. Yaani binafsi kwa mimi siwezi. Siwezi, siwezi.
Yaani anatia aibu.
Sopo.
Maskini. Yaani nyie msicheke.
Hatima. Sio tusicheke shoga yangu.
Msicheke kama mazuri haya jamani.
Yaani kwa mimi binafsi siwezi kwa kweli. Wewe unaweza? Yule ndo naye ndo mwizi balaa.
Kachanganyikiwa maskini dada wa watu.
Tondokeni.
Kama hujalala.
Sina usingizi mume wangu, sijisikii hata kulala.
Unauma mke wangu.
Yaani sijisikii tu vizuri mume wangu.
Sikiza mke wangu. Usiwe na mawazo.
Ndio najua, ila kuna kitu kinaniumiza sana. Nilikuwa naomba msaidie Mary.
Unadako.
Ndio.
Hebu achana naye bwana. Unaumiza Mary alikuwa jeuri kiasi hicho kiburi. Nishaachana naye, nimekuwa wewe basi wewe tulia. Unakaa usiku unawaza, usiwaze bwana, usimwazie, uko na mimi basi. Kiwango unatulia. Sawa?
Kumbuka yule ni ndugu yangu. Siwezi nikamwacha tu anatangatanga na matatizo. Nakumbuka nilichomfanyia sio kizuri.
Wewe uko na mimi, fuata mambo yako, huyo achana naye. Sawa? Naomba tulale mke wangu, sawa? Hebu acha mawazo basi nawe bwana. Acha mawazo. Sawa? Sio jambo upenda.